KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Bila shaka ni Temanzu.
Na mtazamaji, je, wajua kwamba barani Afrika kuna takriban mabilionea 55, 20 wanatoka nchini Nigeria. Na hapa Kenya, basi mwanamke ambaye ameorodheshwa miongoni mwa wanawake ambao ni tajiri zaidi barani Afrika si mwingine bali ni Mama Ngina Kenyatta.
Mtazamaji, vile vile hii leo wakurugenzi wakuu wa kampuni za mawasiliano, yani viwango vile simu za mkononi, waliweza kufika mbele ya vituo mbalimbali vya polisi. Tuna taarifa hizi na nyingine, kwa hiyo kwanza tuanze na vidokezo. Wakurugenzi wa kampuni za simu za mkononi wahojiwa na CID kuhusiana na kadi ambazo hazijasajiliwa zinazotumiwa kwa uhalifu.
Mama Ngina Kenyatta aorodheshwa miongoni mwa wanawake watatu tajiri zaidi barani Afrika.
Kifo cha nyangumi huyu aliyepatikana ufuoni mwa bahari Hindi kilikuwa mavuno kwa wenyeji wa pwani.
Na michezoni ni rasmi, Kenya itakuwa mwenyeji wa dimba la CECAFA mwezi ujao baada ya kupata idhini ya CECAFA. Karibu mtazamaji. Wakurugenzi wa kampuni za simu za mkononi Safaricom, Airtel, Telkom, Orange na U walihojiwa leo na majasusi kuhusiana na kadi za simu ambazo hazijasajiliwa na zinazotumika kwa uhalifu.
Bob Collymore wa Safaricom alihojiwa na makao makuu ya CID, mkurugenzi wa kampuni ya Airtel Kenya Shivan Bhargava akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Makadara, naye Mikael Hoseno wa Orange ama Telkom akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Haya yanajiri baada ya kuibuka kuwa polisi wanajaribu kuchunguza vipi magaidi waliotekeleza shambulizi la Westgate waliweza kuwasiliana kupitia simu za rununu.
Ni taarifa anayofuatilia Franco Tino.
Maafisa wakuu au wakurugenzi wa kampuni za simu tamba leo walionja joto la kuhojiwa kwa saa zaidi ya 3 hivi, ambapo makachero wa humo nchini walitaka kujua ni kwa nini kufikia sasa bado laini kadhaa za simu hazijasajiliwa. Katika makao makuu ya upelelezi barabara ya Kiambu, afisa mkuu wa Safaricom Bob Collymore hakuwa na budi ila kuitikia wito wa wapelelezi waliomhoji kuanzia saa 3 asubuhi hadi adhuhuri. Collymore hakuwa na wakati wa kuzungumza na wanahabari baada ya hapo, na badala yake msafara wake ukaondoka kwa kasi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Airtel Kenya Shivan Bhargava aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Makadara. Michael Gosen wa Orange Telkom akihojiwa na kuandikisha taarifa katika kituo cha Kilimani. Kwenye kauli kali iliyotolewa jana na waziri wa mawasiliano na utandawazi Fred Matiang'i, tume ya mawasiliano CCK na vyombo vya usalama, kampuni za simu zimechangia pakubwa magaidi kupata mwanya wa kutumia laini za simu zisizosajiliwa na kisha kutekeleza uovu kama tulivyoshuhudia katika jumba la Westgate Westlands hapa Nairobi.
Their agents have been selling pre-activated SIM cards.
Lakini kwa upande wao maafisa hao waliokutana na wanahabari baadaye katika hoteli moja hapa Nairobi walijitenga na madai ya ugaidi. Mkurugenzi wa kampuni ya U hakuhojiwa na polisi. Bob Collymore, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya simu ya Safaricom, amehojiwa hii leo katika makao makuu ya idara ya upelelezi hapa Nairobi. Hii ni ishara tosha kwamba serikali imeamua kulivalia njuga swala la ugaidi baada ya kubainika kwamba magaidi wanatekeleza majukumu yao ya ugaidi kwa kutumia simu tamba. Jina langu ni Franco Otieno wa KTN Leo katika makao makuu ya CID Nairobi.
Mtazamaji, na tukiwa bado katika swala la usajili wa kadi za simu, tulitaka kubaini iwapo wachuuzi wa kadi hizi wanafuata kanuni za usajili kabla ya kadi kuanza kutumika. Mohamed Mahmud aliweza kuvinjari katika barabara za mji wa Nairobi ili kujaribu kununua laini za simu za mitandao mitatu maarufu hapa nchini Kenya.
Lile zoezi la kadi za simu ambazo hazijasajiliwa kufungwa lilifanyika kitambo, ila shambulizi la Westgate limerejesha tena mjadala wa iwapo kuna kadi ambazo licha ya kuwa hazijasajiliwa zinatumika.
KTN iliamua kujaribu wenyewe kadi hizi na kuzisajili bila stakabadhi zinazohitajika kwa shughuli hiyo. Tulitaka kubaini iwapo ukinunua kadi za simu zinazouzwa rejareja unajisajili kama inavyotakikana. Tukafululiza hadi kwa wachuuzi wanaoziuza bila kujali uhalali wa stakabadhi muhimu kama vile kitambulisho cha kitaifa. Hapa tukajaribu kununua kadi ya kwanza ya mtandao maarufu.
Do you have 07?
Mwanahabari mwenzangu hakuwa na kibarua kigumu, kwani hakuitishwa kitambulisho cha kitaifa na vilevile hakutaka kujua uhalisia wa jina lake iwapo ni la kweli au la. Baada ya kukamilisha ununuzi huo, tukafululiza hadi kwa wachuuzi wengine, safari hii tukitafuta kadi zingine za mitandao maarufu humu nchini, na pale alipoulizwa nambari ya kitambulisho akapeana nambari bandia.
Wambui. Wambui. Yes. ID number. My ID number is 27.
Tulirejea afisini na kutaka kujua iwapo nambari hizo nne zinafanya kazi. Ya kwanza ikapiga simu bila tashwishi. Ya pili vile vile haikuwa na udhia, tukawasiliana bila matatizo yoyote kupokea na kupiga simu. Nambari ya mwisho tuliyoiweka hata hivyo ikadinda kuwaka na kutuarifu lazima tupige nambari ya huduma kwa wateja kabla ya huduma za kupiga na kupokea simu kuanza kazi. Huku sheria zikiwekwa za usajili wa nambari za rununu, utepetevu miongoni mwa wafanyabiashara wanaouza nambari hizi imekuwa ni changamoto kubwa kwa mashirika ya kutoa huduma za simu, jambo ambalo wale walio na nia mbaya kutumia nambari hizi wanafahamu vilivyo. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Shukran Mahmud kwa taarifa hiyo. Kamati ya bunge inayochunguza iwapo vyombo vya usalama vilizembea na kutoa fursa kwa magaidi kushambulia jumba la kibiashara la Westgate inasema inatatizika kupata taarifa za maana kutoka kwa umma. Mmoja wa wenyekiti wa kamati hiyo, Asman Kamama, amethibitisha kwamba ni watu watatu tu waliofika mbele ya kamati hiyo hapo jana ndio wametoa taarifa zinazoweza kusaidia uchunguzi wao. Seneta wa Nairobi Mike Sonko aliyedai kuwa na taarifa kuhusiana na shambulizi la Westgate atafika mbele ya kamati hiyo siku ya Alhamisi.
Kwa siku ya pili, kikao cha kamati mbili za bunge, ile ya usalama na ile ya ulinzi, walipokea ushahidi kutoka kwa wale walioshuhudia mashambulizi katika jengo la Westgate. Hii leo, kati ya wale walioorodheshwa kufika mbele ya kamati hiyo ni mmoja tu aliyesimulia matukio kwa uhakika.
Issues raised by those memoranda are not really substantive. So we never got much. We never got much, but a good number of them were suggesting on the way forward what security officers should be doing in a situation of a terror attack.
Hapo jana, baadhi ya mashahidi waliofika mbele ya kamati hiyo walidai kuwa huenda kikosi cha polisi kiliarifiwa kuhusu uwezekano wa kutokea kwa mashambulizi ya Westgate, japo kamati hiyo ingali inachunguza hoja hiyo kwa undani.
Actually indicated that he had reported the issue to our security chiefs, but according to him, they were negligent. Nobody took it very seriously. So I'm even told when he came to address the press, he ended up crying. You know, he shed tears, this fellow.
Kamati hiyo imepania kuzuru baadhi ya kaunti zilizoathirika na mashambulizi ya kigaidi kutaka kuelewa iwapo asasi za usalama zimelegea au hata kuchunguza iwapo idara kama ile ya uhamiaji imeshindwa kudhibiti wageni wanaoingia bila vibali mahsusi. Vinara wa vitengo vya usalama humu nchini wangali matatani wakitarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo ya usalama, huku mkurugenzi wa idara ya upelelezi ya NIS Michael Gichangi akitarajiwa kufika wa kwanza hapo Jumatatu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, naibu wa rais William Samoei Ruto ndiye ambaye alikuwa mfalme wa mkoa wa Bonde la Ufa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Shahidi wa pili katika kesi ya jinai dhidi ya Ruto na Joshua Sang katika mahakama ya kimataifa ya ICC alisema Ruto, ambaye alikuwa mmoja wa vinara wa chama cha ODM, alitawazwa kama mfalme wa Rift Valley na kubebeshwa jukumu la kuweka kura za mkoa huo katika kapu la ODM.
I'm bringing the witness.
Siku ya pili ya vikao vya kusikiliza ushahidi wake, shahidi nambari 326 alianza kwa kueleza kuhusu waratibu wa chama cha ODM waliowekwa katika mikoa tofauti kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007 na ambao anasema kazi yao ilikuwa kuratibu shughuli za uteuzi wa wagombezi kupitia chama hicho.
How did these coordinators come to be nominated?
The coordinators were introduced and appointed by the key Pentagon members who were in charge of their provinces.
Ni hapa ambapo alianza kuwataja miamba waliosimamia mikoa hiyo kabla ya uchaguzi mkuu.
Rift Valley Province, the ODM Pentagon leader was Mr. Ruto.
Do you know what influence, if any, Mr. Ruto had over the nominees for the Rift Valley?
I can't remember well because things were being judged at the elections board chairman desk.
Ni miamba aliyodai walikuwa na ushawishi mkubwa hasa nyakati za uteuzi wa wagombezi wa ODM wakati huo, nia yao kuu ikiwa kuwatuza wafuasi sugu wa chama.
Would that key Pentagon member also have influence over the nominees?
Yes, because they were capable of knowing the party loyalist who will also serve the party's interest.
Wagombezi aliodai walikuwa chimbuko la kesi za uchaguzi hasa walipochaguliwa kupitia uchaguzi mkuu.
Of course, there were a lot of election complaints.
You've kindly helped about dispute resolution. How were they funded?
The party could give them some amount of money.
Mahojiano haya hayakupokelewa vyema na mawakili wa Ruto waliodai afisi ya kiongozi wa mashtaka ilikuwa ikimwelekeza shahidi.
So when you say that Mr. Ruto was the king of the Rift Valley,
My learned friend has been leading on these issues.
Mr. Ken, it's problematic if you didn't object to a question and then you come back later to say you didn't, you should have objected, but due to your own good graces, you didn't. Now you are. It doesn't help us.
In that case, is the question does not reflect the previous answer given by the witness.
The current question.
In that sense, it is leading.
Wakati haya yakijiri, Walter Baraza anayesakwa na mahakama ya ICC kwa tuhuma za kumhonga shahidi hii leo amefika katika mahakama kuu saa chache baada ya ilani ya kukamatwa kwake kuwasilishwa mahakamani. Na mtazamaji kutoka ICC, hebu sasa tuangalie mabwenyenye wa Afrika ni kina nani? Kulingana na ripoti ambayo imetolewa na kampuni ya Ventures, kuna takriban mabwenyenye ama mabilionea 55 barani Afrika na 20 kati yao wanatoka nchi ya Nigeria, ambapo kwa wote kwa kukadiria ni kwamba thamani ya pesa zao ni takriban dola bilioni 143.88, ambapo kwa tukiangalia mmoja mmoja kila mmoja wao ni kwamba inakadiriwa kuwa ana takriban shilingi bilioni 2.6, dola bilioni 2.6. Hiyo ni mmoja wao, kila mmoja wao, ambapo tunaona kwamba katika ripoti hii wanawake watatu ndio wameorodheshwa kuwa wanawake tajiri zaidi barani Afrika, wakiongozwa na Folorunsho Alakija kutoka Nigeria, ambaye ni mwanamitindo wa mavazi na muuzaji wa mafuta nchini Nigeria, akifuatwa na Isabel dos Santos kutoka Angola, ambaye ni mwekezaji na mwanaye rais wa Angola Eduardo dos Santos, akifuatwa pia na Mkenya Mama Ngina Kenyatta ambaye ni mkewe hayati Mzee Jomo Kenyatta na mamake Rais Uhuru Kenyatta. Aliko Dangote kutoka Nigeria basi ndiye tajiri zaidi barani Afrika, ambapo inakadiriwa kuwa ana thamani ya pesa ambazo ni takriban dola bilioni 20.3, akifuatwa na Alan Gray kutoka Afrika Kusini ambaye inakadiriwa kuwa thamani ya pesa alizonazo ni dola bilioni 5.5. Mike Adenuga kutoka Nigeria ana thamani ya pesa ambazo ni takriban dola bilioni 8, ambapo pia mwanamke ambaye tuliona kuwa ndiye anaongoza miongoni mwa wanawake waliotajwa anachukua nafasi ya 4. Folorunsho anachukua nafasi ya 4 akiwa na thamani ya pesa ambazo ni takriban dola bilioni 7.3.
Manu Chandaria basi naye ameorodheshwa miongoni mwa watu tajiri ambao ni wakongwe barani Afrika, wakiwa na Mohamed Al Fayed kutoka Misri, wote wakiwa na miaka 84. Manzu ndio uhondo wa watu ambao ni tajiri zaidi barani Afrika. Sijui wewe uko pande gani?
Naam, bila shaka mtazamaji, basi kadiri yao yote ni dola bilioni 143.8. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutarudi baadaye na taarifa zaidi.
Wenyeji wa pwani washerehekea nyama ya nyangumi aliyepatikana amefariki ufuoni mwa Bara Hindi.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno gunga. Gunga ni kujinyima tendo la ngono kwa sababu fulani. Mfano katika sentensi, mwanamume huyu ameamua kugunga hadi atakapooa.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba nyangumi mmoja mkubwa amepatikana ufuoni mwa Bara Hindi eneo la Mtwapa akiwa amefariki. Lakini baadhi ya watu wenye imani za ajabu hawakuchelea kuvamia mzoga huo na kung'oa meno yake wanayosema yana thamani ya mamilioni na pia imani za ushirikina. Na kwa mara nyingine tena kontena iliyosheheni pembe za ndovu imekamatwa bandarini Mombasa. John Juma anaripoti.
Wakati wa misimu ya mawimbi makali baharini, wanyama na samaki wakubwa hupatikana fuoni mwa bahari. Leo mzoga wa nyangumi anayekadiriwa kuwa na uzito usiopungua tani 5 ukapatikana kwenye fuo za Mtwapa. Ikawa ni faraja kwa baadhi ya watu waliomng'oa meno na viungo vinginevyo.
Amechangamkiwa na watu asubuhi, wengine wakamng'oa meno. Na sana sana hapa pwani kuna mchezo mwingine wa watu wengi hupenda kung'oa meno ya nyangumi wakimwona, wanafikiria kwamba huwa ana vitu vingine ndani vizuri, na wengine katika hayo meno pia wengine hutumia kwa uganga. Zingine pia inaweza kuwa mtu anataka tu aende auze mahali
Imani za baadhi ya wapwani ni kwamba viungo vya nyangumi hutumiwa pakubwa kwenye masuala ya ushirikina, ndiposa apatikanapo mtu huona utajiri wa mamilioni.
ile mavi yake emba wanasema inauzwa bei ghali sana. It's actually something which is used in the cosmetic industries.
Kwa mjibu wa maafisa wa makavazi, watazika nyama yake, lakini gofu au ukipenda skeleton litahifadhiwa kwa manufaa ya watalii na masomo ya wanyama wa majini.
Kitu ambacho kitakuwa kizuri na pia kuwa na exhibitions za mifupa ama za wanyama kama hawa. So tunayo interest sana na vitu kama hivi, vikifa sisi huwa hatutupi.
Sawa na hili ambalo limehifadhiwa katika mahame ya kale ya jumba la Mtwapa Ruins. Kwingineko katika bandari ya Mombasa, kwa mara nyingine kontena iliyosheheni pembe za ndovu zikisafirishwa toka Kenya kuelekea Uturuki imenaswa. Zaidi ya vipande 500 vya pembe za ndovu vilipatikana.
It turns out to be ivory packaged in bags that contain sesame seeds or simsim. It came in through the Malaba border into Kenya and brought by rail.
Wiki jana kontena nyingine iliyobeba zaidi ya vipande 500 vya pembe za ndovu pia ilikamatwa, hali inayozua changamoto zaidi kuhusu usalama wa ndovu nchini Kenya na Afrika kwa jumla. John Juma, KTN, Mombasa.
Mtazamaji, katika siku ambayo mahakama ama katika mahakama hii leo Walter Baraza amewasilisha kesi ya haraka ili kutaka kuzuia kufikishwa kule Hague. Basi hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Ni Temanzu.
Mimi ni Zubeida Koome, uwe na usiku mwanana.